Yes, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo ya Jumapili. Kila kitu kipo sawa, hatuna tatizo lolote lile kwenye kempu yetu ambayo itasababisha labda tushindwe kucheza mchezo huu. Taratibu zote ziko sawa, kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili, sisi tulipofikia sasa hivi hatuhesabu tena mchezo mmoja. Tuliwaambia sasa hivi sisi tunahesabu michezo 8. Tuko na operation ya michezo 8 ambayo hii michezo 8 tukishinda yote kwa 100% tunakuwa tayari tumeshatetea ubingwa wetu wa ligi kuu ambao tulitoa msimu uliopita. Kwa hiyo operation yetu inaanzia kwa Ruvu, lakini itaendelea pia na kwa wengine. Maandalizi ambayo tuko nayo sasa hivi ni maandalizi ya kupiga hesabu ya michezo 8. Kwa hiyo kukutana na Ruvu dakika 90 akastaajabu tukatumia nguvu ambayo yeye angeicheza hiyo mechi kwa michezo 8 mfululizo. Kumbe sisi ni nguvu ambayo tunaiweka sasa hivi kwenye kila mechi kuhakikisha tunachukua alama 3 ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu. Maandalizi yako vizuri kabisa. Kempi yetu imesheheni wachezaji bora, wako fit kabisa. Kazi imebaki kwa benchi la ufundi sasa kuchagua yupi na yupi anafaa kwenye mpango wa mechi. Kumsikia mwalimu amesema hii wiki moja hii mbali na kutengeneza fitness ya wachezaji, lakini pia imewapa nafasi ya kujaribu kuwatumia wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti. So unaelewa? Sababu tuna wachezaji bora. Kwa lazima mwalimu apate muda wa kutrain hapa wanachezaji. Unaweza kesho kasikia bana humo kuna Azizi, humo kuna Musonda, humo kuna Mayele, humo kuna Morrison, humo kuna Shua Boy. Yaani unajua sasa mwalimu inabidi apate muda wa kutosha wa kutengeneza timu, apate na approach ya mpinzani ipoje, ili tukishuka tunashuka nao mazima. Kwa hiyo tuko vizuri shehe wangu.
Nasikia ndugu yako Masau Bwire anasema kama nyie mna Musonda basi kesho nakwenda kukuletea kila linaitwa msondo. Nakwenda kukuletea kitu kinaitwa msondo.
Msondo.
Mmejiandaje kupokea msondo kutoka kwa Ruvu Shooting ya Masau Bwire?
Sisi kwanza Kennedy Musonda toka amekuja hajafunga bado goli. Na hii itakuwa mechi yake ya pili. Hana furaha kule kambini. Hana furaha kabisa. Kuna wakati tunambembeleza kula, tunambembeleza aongee na wenzake. Ana stress kwa sababu sio maisha aliyozoea. Yeye ametoka Zambia akiwa top scorer, ni mfungaji akiwa na magoli 11 kwenye michezo 17. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye anapenda kukaa muda mrefu bila kufunga. Mechi yake ya kwanza wakati anatambulishwa Power Dynamos, mechi yake ya kwanza alipiga hat-trick. Sijui kama mlifuatilia. Mechi yake ya kwanza wakati anatambulishwa Power Dynamos alipiga hat-trick. Hapa mechi ya kwanza dakika alizocheza zile hakuweza kufunga. Kwa hiyo jambo hili linampa stress Kennedy Musonda. Sasa kwa kuwa Masao amesema sisi tuna msondo, ni msondo?
Nyie mna msonda au analetea msondo?
Tuna msonda au na msondo? Tutachukua haya maneno tutampelekea bwana Kennedy. Tutampelekea, tutamchukua bwana kuna kiongozi wa Ruvu Shooting amesema kwa sababu wewe ni Musonda, wao wana msondo, watatuletea msondo. Kwa hiyo msondo kwa sababu ni ngoma tutacheza nao inshallah. Ila niwape taarifa, Kennedy Musonda hana raha. Sio maisha aliyozoea kukaa muda mrefu bila kufunga. Kwa hiyo kesho Ruvu Shooting waje vizuri. Waje vizuri kabisa kwa sababu Mayele ana assignment ya kutafuta goli 26 msimu huu. Nyinyi naona mnahesabu goli 15, hiyo sio target yake. Target yake ni kuivunja rekodi ya Mohamed Hussein, goli 26 kwa msimu. Ndio target ambayo Mayele yuko nayo. Kwa hiyo ukipiga pale 15 unaona bado ana safari kidogo kusogea. Bado goli kama 10 na ngapi? 11, si ndio? Kwa hiyo anatafuta hiyo Fiston Mayele afike goli 26. Kwa hiyo ana hiyo assignment. Na ukiangalia michezo 10 ukiigawa kama kila mechi goli moja moja, maana yake kuna goli moja itakuwa limesalia. Kwa hiyo kuna mechi hapa inabidi apige 2. Kuna mechi inabidi apige 3 ili zile hesabu zifanyaje? Zitimie. Kwa hiyo sisi tunamtaarifu kaka yangu Masau Bwire kwamba huo msondo anataka kuuleta ajue huko wachezaji wako tayari. Na zamani wakati mimi nakuwa mzee wangu alikuwa anakwenda sana kwenye hii ushindani wa msondo ngoma na Sikinde. Ilikuwa hainaga mshindi ujue, ikipigwa ile ngoma. Unajua ile kama mnaangalia pale dansi mpaka usiku, mara yake ndipo amerudi nyumbani kila mtu anabishana. Kwa Masau bwana alete msondo. Sisi tupo tayari kuucheza.
Semaji, naomba kidogo umzungumzie mchezaji wenu mpya wa jana umemtambulisha I mean Mamadou Doumbia ambaye kuna baadhi ya maneno anasema kwamba eti aliachwa, kuna klabu ya Uarabuni ilimwacha kama sikosei, ilikuwa sijui Toto.
Hello, hiyo taarifa umetoa wapi? Mtandaoni? Ah, sasa wewe unachunguza. Unajua wewe JR Mtita, wewe ni mwandishi mkubwa kwelikweli wewe. Ukipata taarifa kama hiyo kwanza unachunguza usahihi wake kabla hujaijengea hoja ukajenga swali. Si ndio bwana Jeni? Kwa sababu Mamadou kwanza jina lake linatamkwa Mamadou Doumbia. Ile kama umesoma madrasa ile D ya kwanza ile unaiwekea shadda. Unavuta kidogo, unaikaza kidogo, ndio unaweza kutamka jina lake vizuri. Huyu ni beki wa timu ya Stade Malien ya Mali. Na hili mchezaji uweze kushiriki michuano ya CHAN ni lazima wewe unacheza ligi yako ya ndani. Kwa yule alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali ambayo inashiriki michuano ya CHAN sasa hivi kule Algeria. Sasa anawezaje kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali wakati ametoka timu ya Uarabuni? Yaani yule aliandika hiyo hoja ungemuuliza, na kama majibu hana ungemuamba na makofi. Kwa huyu ni mchezaji wa Stade Malien na amekuwa nahodha wa Mali na ndiyo maana alikuwa Algeria. Sisi tumemchukua Yanga siku moja kabla Mali haijacheza mechi yao ya kwanza ya ufunguzi. Yaani ile usiku kuelekea mechi yao ya kwanza kesho, si ndio dirisha linafungwa huko. Kwa hiyo tufanye jitihada kumshawishi mchezaji, bwana wewe inabidi ya mashindano uyaache. Sababu sheria haziruhusu ukishasajiliwa hauruhusiwi kucheza tena pale ukiwa unacheza timu nje timu ya ligi yako. Tumemshawishi Mamadou Doumbia. Bwana, taarifa mbona zipo za wazi. Klabu kubwa zilizokuwa zinamhitaji Mamadou Doumbia zipo. Achilia mbali hiyo uliyosema, klabu ya Al Hilal ambayo tulicheza nao ilikuwa ni prime target, walikuwa wanasubiri sababu dirisha lao wao liko sawa na michuano, kwa hiyo michuano ingeweza ingeisha umwangalie alafu wamchukue. Kwa hiyo sisi tukamwahi immediately wakati dirisha letu inaelekea kufungwa, tukamwahi. Na hili jambo pia tuambie, tuwe kama ushauri kwa bodi ya ligi na TFF. Wakati mwingine ikiwapendeza tubadilike kwenye dirisha letu hili, twende kwenye transfer ambazo zipo kidunia. Hii issue ya Disemba 15 hii alafu Januari 15 dirisha linafungwa, unavinyima club opportunity. Mfano kama michuano ya CHAN inaendelea sasa hivi, klabu tena Tanzania haziwezi kusajili mchezaji kule, sababu tayari kule tournament inaanza huku dirisha. Lakini angalau tungekuwa tunakwenda kwa ile star bwana, dirisha linafunguliwa Januari mosi, linafungwa Januari 30, ambako madirisha mengi yanakuwa pia nchi nyingine yako wazi, yangefanya kidogo wachezaji wengi tuweze kusajili wachezaji wengi kutoka mataifa na wengine pia huko waweze kutoka waweze kwenda. Kwa bwana Mamadou Doumbia yupo, na jana kama mlimtazama vizuri, unajua yule mtu kwanza hana akaunti yoyote ya Instagram. Hana. Yaani ukiona Mamadou Doumbia ni uongo, hana. Mimi nimekaa naye jana nikufungulia ndo nini? Mimi ni akaunti bwana ya Instagram unakaa una post. Mimi sijui kupost. Mimi najua kukata tu. Yaani hajui chochote zaidi ya kukata tu. Hataki akaunti ya Instagram, Twitter wala Facebook. Kazi yangu yote hapa ni kukata tu. Nionyesheni mechi iko wapi, nione washambuliaji wako wapi, kazi ianze. Tukamwambia relax kwanza mzee. Tukamwambia relax. Amekataa kabisa hapo sasa sijui kupost post, hataki. Na ule bwana ukimwangalia vizuri uso wake ulivyo ni kama tumemchukua bondia. Yaani uso wake ulivyo ukimwangalia hivi ni kama bondia. Yaani bwana Mayweather huyu hapa. Ile sura haina mambo sijui hamna. Nyie mtakuja kumuona kesho inshallah. Hana mambo sijui hana. Sura imekaa kweli sura yani we. Yaani hata picha mnakuja kumpiga nyie kesho mtapata shida. Bwana Mamadou cheka. Sio sisi tumemtambulisha. Ile ndio picha pekee ametabasamu pale. Ile alokaa hivi ile. Ndio picha tumemwona kidogo tabasamu kidogo ndio vile limebidi mkaa hivi jicho. Sasa kuna msemaji mmoja wa Ruvu Shooting bwana anaitwa Abal Kasim. Yule Mzanzibari yule. Kama atasikiliza hii interview kujivunja imo. Yule rafiki yangu anaweza akaumwa ghafla leo, kesho akanusurika na haya matatizo, akapumzika. Unaelewa bwana? Asikilize hii interview ndugu yangu Abal Kasim, kujivunja imo na utalaumu na mtu yote. Wewe sema tu unaumwa hata ngili. Bwana baridi hii ngili imenikamata mimi siwezi kucheza kesho, upumzike. Mamadou Doumbia hana urafiki na mtu. Unajua kuna ile tabia ile mastreka kidogo unamuongelesha beki. Huyu anajua kikwao na Kifaransa tu. Si unanielewa? Yaani hana mambo mengine mengine yote. Kwa hiyo kesho Ruvu Shooting nimesema tena, waje wameshikilia, wajue kushikilia bomba vizuri. Kesho shughuli haitakuwa ndogo. Doumbia anataka acheze kesho, analazimisha kesho bidi acheze. Sasa mwalimu amesema tubidi tuangalie leo fitness yake, mazoezi ya mwisho, anavyoweza kulinki na wenzake, na uzuri pale yupo Diarra ambaye ameshawahi kucheza naye kwenye michuano ya CHAN.
Kwa hiyo naamini mambo hayatakuwa magumu sana yeye kuadapt mazingira ya hapa. Na uzuri hichi kitu inabidi mkaandike hichi, mkaripoti hichi kitu muhimu sana. Sisi kwenye squad yetu sasa hivi tunamchukua mchezaji au wanatoka wanazungumza Kifaransa. Sisi ukiangalia squad yetu sasa hivi karibia asilimia 50 55 wachezaji wetu wanazungumza French. Yaani ukipanga sisi kikosi chetu haitampa shida Doumbia kuadapt kwa sababu 60 karibia percent ya timu inayoanza wanazungumza Kifaransa. Diarra anazungumza Kifaransa, akianza Juma anazungumza Kifaransa, Lomalisa anazungumza Kifaransa, Bangala anazungumza Kifaransa, Mayele Kifaransa, Moloko Kifaransa, Azizi Kifaransa. Kwa hiyo ni bonjour tu. Bonjour tu. Sasa bwana Doumbia yupo na inshallah tumsubiri kesho.
Kulikuwa kuna sakata la kocha yule magolikipa kwamba ameondoka kwenye klabu ya Yanga na siku chache hivi tukamuona. Hivi unaweza kuandika sawa, ilikuwa kuna nini nyuma ya pazia?
Issue ya Milton. Hivi mnajua kwanza kwa nini sisi tulizindua Yanga App? Ile sio kwa ajili tu ya mashabiki na wanachama. Ni kwa ajili pia waandishi wa habari, unapita pale. Mimi kipindi nafundishwa kazi nipo na mwalimu mmoja anaitwa Saleh Ali, Saleh Jembe. Wala Globe hapo mpo Globe mpo. Nataka nimpe credit hapa, nimpakulie minyama, kwa hiyo nione kamera yake ni ipi, niangalie. Wakati Saleh ananifundisha kazi, alitufundisha asubuhi, mwandishi ukiamka, cha kwanza utakuwa upitie magazeti yote, hata kama sio ya ofisi yako. La pili, ingia mitandaoni, huko ndo kuna tips za story. Unapitia basi sijui ni mtandao gani umeandika hivi, ndio kuna tips za story. Kwa hiyo sisi kwenye Yanga App mwezi uliopita huko tulisharipoti kwamba kocha amechukua likizo ya mwezi mzima, amekwenda kwao Brazil, ana mambo yake anakwenda kushughulikia. Na hizi likizo za mwezi, ndugu zanguni, haziombwi tu immediately. Yaani mwalimu unavyoanza msimu anawaambia mimi kwa ratiba yangu bwana, unajua kuna hizi udhuru za kifamilia, labda mkeo anaumwa ghafla imetokea. Lakini zile likizo ambazo mwalimu anaomba, si kila mfanyakazi ana leave yake bwana. Mimi naomba bwana leave yangu mimi safari hii iwe hapa kwa sababu na jambo langu hili na hili nataka nifanye. Ndio maana klabu ilimpa mwezi na tuliandika pale shirika la ndege aliondoka nalo na atakalorudi nalo. Na tukaandika mpaka tarehe ambayo angerudi nayo. Bahati mbaya akatokea tu mtu mmoja amesema bwana kocha ameondoka. Oh, tukaenda kwenye upepo kocha, kwa taarifa rasmi ilikuwepo. Ndio maana sisi hatukutaka kujibu watu kwa maana kocha yupo. Sasa tulishawaambia wanachama na mashabiki wetu taarifa yake iko vipi, na kocha amerejea akiwa na afya njema, na ameona mazoezi ambayo ameanza kumpa Metacha Mnata. Yes, unajua kuna magolikipa, kuna makocha magolikipa alafu kuna Milton. Huku wengine makocha wanafundishwa kuja kuruka kama nyani. Huku unafundishwa kuwa professional goalkeeping, yani goalkeeper wa kisasa. Kwingine ni kuruka kama, si unaona kuna kipa fulani juzi hapa kama nyani ngoma ikapita. Si mliona ile? Bwana, iPhone 14 Pro Max inaita. Unajua hii simu hii inatengeneza mawasiliano na mwili wako. Hapa hapa taarifa anayekupigia ni mdogo wako na location yupo mahala fulani, unaweza ukapokea bosi. Kwa hiyo unaijibu hapa no, inakata. Mambo ya iPhone 14 ya Pro Max. Kwa hiyo bwana Milton yupo na anaendelea vizuri na mazoezi yake, hakuna shida yoyote. Taarifa wanachama tulishawapa na wanaifahamu. Swali la mwisho, maana nimeona bana maswali mawili ya mwisho afisa. Mbona afisa wa bodi amekuja amesema kidogo muda. Ndio.
Kuna hili swala ambalo linaendelea kati ya Young Africans na mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Feitoto, na taarifa ambazo zipo hata kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba CEO wa Young Africans amemtumia barua Feisal aweze kurejea kwenye klabu yake ya Yanga kama ilivyoamuliwa na kamati ya wachezaji.
Ndio.
Tumtegemee kumuona Feisal lini? Labda kuna majibu yoyote ambayo amewatumia nyie kama klabu yake?
Sasa kwa bahati mbaya kabisa, nyinyi vijana wenzangu wote hapa sura zenu nazijua hii. Hili ndo swali ambalo mlikuwa mmeshaandaa headline ya kwenda kupostia interview yangu. Hii ndio swali ambalo wote mlikuwa mnalisi. Huku kwa mmeanzia mmezunguka sijui Masau Bwire, sijui wapi. Yaani wote mmezunguka tu. Mshaandaa headline pale. Feisal sirudi, Yanga rudi, yani mshaandaa. Mnataka tu kitu cha kuwekwa juu. Sasa leo si wapi hicho kitu. Si wapi? Tu focus na mchezo wa kesho.
Sisi Yanga tuna wachezaji pale mpaka wananiambia bana bidi sisi tunazungumzwa. Hawazungumzwi. Mimi hata siku sija kuja kwenye interview nikamzungumzia Morocco hapa. Kila siku na lakini Morocco pia naye anataka kupata mileage, yani aone kwamba afisa habari wake naye anamzungumzia. Unaelewa bana? Kwa hiyo hili jambo hili tuliache kwa leo. Hizo headlines ziacheni. Baada ya mechi kesho inshallah tutakutana pale nje tukiwa tunasherehekea ushindi, tutawapa. Lakini kesho Jumatatu, kesho Jumatatu kwa sababu kesho ni siku ya kazi. Ina maana mtendaji mkuu atakuwa amekuja ofisini asubuhi, tutakuja kuwapa taarifa kamili kesho baada ya mechi pale.
Mshahara wake umeongezea.
Nani?
Mshahara wake umeongezea.
Sasa ndio swala la Feisal limelizungumza kwa ujumla, shekhe, tutalizungumza kesho. Au alikuwa na headline yake. Anatafutia input. Yanga muingizia mshahara Fei, ndio hii alikuwa anatafuta.
Lakini nyie Yanga kama taasisi huwa mna kanuni labda na taratibu zenu. Endapo mchezaji labda akakiuka taratibu akawa ni mtoro kazini, kitu gani huwa labda kinafanyika?
Bwana ashamaliza interview. Bana, issue ya zile zinaitwa code of conduct. Code of conduct naamini kila taasisi professional iko nazo. Hata Boy Plus pale naamini mko nayo, sababu Bwana Karimu ni mtu ambaye mweledi. Code of conduct huwa zinaelekeza yapi yanatakiwa kufanyika na yapi yanatakiwa kufanyika kwenye taasisi. Sasa hakuna mahala duniani ukasikia bwana hizi ndio code of conduct za Boy Plus zimekuja public. Zile ni mambo yetu sisi ya ndani. Hata mimi pale yangu kabla hujasaini mkataba wa afisa habari unapewa zile usome. Ukiona uwezi bwana, sababu mwenyewe kuna moja nilihoji pale, waliandika pale ukiwa mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzako. Hilo kidogo nilienda kuhoji. Nilihoji kidogo inakuwaje hii na nini? Au Frank si ndio bwana? Waliandika pale bwana. Mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi. Mimi nikahoji ile kwa sababu ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi, mwanzo akaa ofisini pale na nini? Tunataka ndoa hiyo. Kwa hiyo sasa ndoa haiji tu kama uko Saudi Arabia. Ndoa za Kitanzania zinaanza na process. Mwanze kufahamiana, mjuane, mzoeane, mvumiliane ndio muende kwenye ndoa. Kule Saudi Arabia kule mtu akipita kule kwa mbali, mshenga anaenda, jambo limeisha. Bongo pagumu huku. Na mtu kama Jeni inabidi kwanza uanze kujuana naye, msumbuke naye, mvumiliane kidogo, mjue na changamoto gani. Kwa hiyo zile code of conduct zipo, lakini hatuoni kama kuna ulazima wa kuziweka public. Sisi kama wafanya taasisi, wachezaji wetu wanajua, na naamini nyinyi pia na taasisi zenu hizo zipo. Hamwezi ukaanza tu kazi ukaambiwa bwana kuna miiko unapewa, kuna taratibu unapewa ambazo zinaongoza. Kwa hiyo zipo zinafanyika ndani, zinaendelea kwenye operation zake. Maswali yamekwisha eh? Kwa bwana nashukuruni sana. Kesho inshallah tukutaneni Benjamin Mkapa, tuna jambo na shooting pale. Asanteni.